Mambo vipi? Hii ni Umoja TV, TV online. Usiache kusubscribe YouTube, kufollow Instagram, Twitter. Kwa hiyo Umoja TV. Mimi naitwa Kishua, kwenye kamera babake na Clare. Hapa bana tuko backstage na nimekutana na captain mwenyewe Sholo Mwamba. Sholo Mwamba, niambie mwanangu.
Ya nganga imetight kamba inaga ushamba na mshamba hizi kuelewa. Dua mpaka dakika ya mwisho, dua kumshinda Aliamdu. Ya.
Eh bana, niambie.
Dua askari fresh.
Shwari. Bana Sholo, show yako ya mwisho nimeona umepiga juzi Mtwara. Uliua sana. Leo tutegemee nini mwanangu?
Kikubwa kumshukuru Mwenyezi Mungu tu, swajua Mungu ndo kila kitu. Tumombe Mwenyezi Mungu. Kama unavyoelewa mashabiki hao wanachokaga nao, unajua au sio? Na kama hivyo unavyoona wasanii wengi washa perform mpaka sasa hivi. Kwa maana hiyo ukiona mpaka mashabiki wameinuka, uje kuna nguvu kubwa ya Mwenyezi Mungu na una kitu ndani yao. Kwa maana hiyo ni kumwomba tu Mwenyezi Mungu mashabiki wasichoke, na sisi tunaokuja tuwafanyie kitu chetu, watufurahishe na wao wafurahi. Yeah.
Hivi Sholo Mwamba, ukiwa unakuja kwenye show kama hivi, huwa unafikiria nini? Unajiandaaje?
Kwa sasa hivi nishazoea. Sasa hivi nishazoea, nipo kwenye game sio ya kuperform majukwaa makubwa kama haya tangia 2016. Umeona sasa hii 2019 naenda kwenye 20. Kwa maana hiyo nishapanda majukwaa mengi na makubwa na wasanii wakubwa. Kwa maana hiyo hii nishazoea sasa hivi ni vitu tu ambavyo vya kawaida. Ya, lakini sijipangagi sana. Unajua unaweza kujipanga sana afu kaja kwenye jukwaa watu wakakupiga mawe babu, si unajua mashabiki.
Yeah.
Askari wangu.
Eh bana, wewe sasa hivi una plani gani za muziki wako wa Singeli? Sasa hivi Tanzania unajulikana, kijiji chochote utakachoingia Sholo Mwamba anajulikana. Tunatamani sasa uivushe mipaka kwa sababu tunaona huko mbele na una kama mwenyewe unajiita kapteni, unaongoza watu.
Kikubwa kwanza tunashukuru Mungu kwa sababu hata sasa hivi kweli wapo wasanii wanaenda Ulaya. Umeona au sio? Wanaenda nchi nyingi, kama kuna wasanii sasa hivi yani wanatembea sana. Kwa maana hiyo ni jinsi gani muziki umefika mbele. Umeona, na mimi nashukuru Mungu wasanii bado wanakuja. Umeona kuna vitu vipya vinakuja. Kwa maana tu Watanzania waendelee kutusapoti. Na kuhusu swala la Sholo Mwamba, mimi kama mimi sasa hivi kusema kweli natamani sana kuachia albamu yangu. Umeona? Napenda niwe na albamu yangu ambayo unajua huwezi kuwa msanii kama huna albamu, au sio? Kwa maana nitapokuwa na albamu yangu nitafurahi sana, na ndio nipo mbioni kuitengeneza albamu. Kwa maana Watanzania waendelee kutusupport. Nitakapomaliza albamu yangu nitaitia duniani, unajua watu watafurahi na naamini kutakuwa na miziki mizuri. Unajua umo hatari aisee, unajua.
Umeenda kutengeneza ngoma kama ngapi?
Mpaka sasa hivi kusema kweli, unajua kuna ngoma karibia 5, na hata producer Mason Selector amesema tushakaa sana karibia mwaka mzima hatujaachia ngoma. Kwa naamini katika wiki mbili hizi tutaachia single ili mashabiki zetu au mashabiki wangu waendelee kufurahi, wasilalamike kwa nini Sholo Mwamba siachii ngoma hivi na vile si nini. Lakini kila nikiangalia ngoma zangu niliziachia bado zina ujazo, bado zina uzito. Umeona, kwa maana hiyo hii nitaweka kwa niaba ya mashabiki zangu na mziki wangu na watu wangu. Umeona, au sio? Kwa sababu kuna wasanii wengine wanakuja wapya. Kwa maana hiyo nisiwachose mashabiki wangu au nisiwaweke kinyonge. Wanataka vitu na mimi nitawaletea kitu chao. Kwa maana wiki mbili hizi hizi mkwaju unadondoka baba.
Okay, msanii gani ambaye wa Singeli anakuchallenge? Ambaye akifanya ngoma au ukisikiza ngoma zake unajua huyu, yani huyu nikikaa vibaya huyu hapa kashapita.
Hapana. Hapana, kwa sababu kusema ukweli hata mimi mwenyewe mpaka nafika hivi hapa nashukuru Mungu, baadhi ya watu wananiheshimu wasanii, baadhi ya wasanii wengine ndio hivyo, umeona au sio? Lakini mimi nimekuwa mtu wa kusapoti kwa wasanii wenzangu wote. Naamini kuna wasanii wengi sana wamepitia awali, walishaweka urafiki na mimi, na mimi nikawaonyesha njia hii hapa wakafanye mziki. Kwa maana hiyo bado sijaona yule msanii yani anasema ni da hivi na vile. Unajua hizi nyimbo hit song hizi mtu zisikuchanganye sana, kwa sababu mtu mwingine anatoa hit song lakini sio mfanyaji wa kazi. Anatoa nyimbo moja, atatoa zingine zitakuwa mbovu. Kwa maana hiyo ni Kitu cha kawaida tu ni kujipanga tu na kuangalia kitu gani watu wanataka, lakini mimi naamini siwajua hakuna msanii ambaye ananitisha na kuniwekea challenge. Yeah.
Hivyo hujafikiria kuongea na Diamond au wasanii kama kina Alikiba hivyo kina Vanessa, fanya singeli ambao pia wanaweza wakaipush ikasogea mbele zaidi?
Natamani sana kufanya kazi na wasanii wakubwa wakubwa. Kwa mfano kama vile mwanzo Professor J, au sio, kina Mensen Selector, au sio?
Yeah.
Nishafanya kazi na kina Beka Title, nishafanya kazi na sasa hivi mshikaji yupo jela huyu diwani wa Kigoma Baba Levo.
Baba Levo.
Wana kazi nyingi nyingi kwa maana hiyo, lakini sasa hivi natamani sana kama nitampata Vanessa Mdee, nitampata Nandy au Maua Sama.
Yeah.
Sijawahi kuimba singeli na mwanamke, na kama nitapata mwanamke ambaye anaweza kuimba Bongo Flava nikamuingiza kwenye singeli kati ya hao watatu, naamini utatoka mziki mzuri na mkubwa utakayotamba katika nchi yetu na utatoboa katika sehemu zingine. Kwa hiyo kama nitapata mwanamke au watatu nilokuambia, itakuwa good good.
Sawa kweli, Vanessa wa moto, Nandy wa moto, Maua wa moto sana.
Vitu vya kawaida tu hivyo.
Aisee, naona umetupia sana madini. Yaani show anang'aa. Hebu muangalie kwanza show anavyo. Oya, niko na mwanangu Sholo Mwamba, kapteni mwenyewe. Yeah, Umoja TV Online. Usiache kusubscribe YouTube, linki Twitter, WhatsApp. Mimi naitwa Kishua, kwenye kamera ni Baba Klale.